Wiki kadhaa zilizopita nyuma nilikusogezea story hapa kumhusu lady mwenye bosi zake wakiitwa Zari the Boss Lady, juu ya kuonekana kuna ukaribu mkubwa sana ambao sasa hivi upo kati yake pamoja na Diamond Platnumz, na ukaribu huo umeonekana unakuja kwa kasi ya 4G. Karibu sana kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, guse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana. E bana, wengine walidai kwamba Zari anawatumia watoto kama njia au urahisi wa kurudisha ukaribu wake na Diamond Platnumz, kwani watoto mara nyingi wameonekana wana mapenzi makubwa sana na baba yao, yani wanaonekana wakiwa happy hata wakizungumza na baba yao kupitia video call, umeona na vitu nyingine kama hizi hapo. Pia wiki kadhaa zilizopita Diamond Platnumz aliwaposti Princess Tiffah pamoja na mama yake Zari the Boss Lady wakicheza wimbo wa Karantini na vibe la kutosha yani. Lakini pia watoto wa Diamond Platnumz aliozaa na Zari the Boss Lady, hususan Tiffah, anaonekana ni mwenye akili nyingi sana kutokana na vitendo vyake, lakini pia maneno ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa toka juzi kuna video clip ambayo inasambaa kupitia Instagram ikimuonyesha Zari the Boss Lady akitoa maneno makali sana na kichambo kizito sana, umeona, ya kwenda kwa wale wote ambao wanafuatilia maisha yake pamoja na watoto wake. Sasa ni video clip au ni maneno ambayo yamewaumiza watu wengi sana na kufikia hatua mpaka ya kutoa maneno makali sana kwamba hii ina maana ndo ana watoto wenye akili peke yake, sio? Kwa sisi watoto wetu hawana akili eti. Chukua time yako kumsikiliza Zari the Boss Lady hapa, then utasubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Tiffah is smart, she's beautiful, she's intelligent. Samahani, mumezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea, yani vimekuwa. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English, my sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. Tena mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia, he? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyu ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe, amehustle kufika sehemu yu.